Niligombea mwaka jana, mwaka 2022, sababu kuna mambo mengi ambayo mawakili wenzangu walikuwa wanaona kama yanahitaji nguvu ya ziada. Nguvu ya ziada kwa sababu gani? Kwa sababu kumekuwa na maslahi ya mawakili ambayo yalikuwa hayajafanyiwa kazi ipasavyo. Kwa hiyo niligombea mwaka jana na kura hazikutosha. Profesa Hosea akachaguliwa kuwa rais wetu na tukamuunga mkono. Kwa hiyo mwaka huu nilikuwa nimewaahidi wapiga kura wangu kwamba nitagombea tena, kwa sababu yale ambayo nilitaka kuyatekeleza bado yalibaki yakiwa ni mambo ya muhimu ya kusimamiwa na kuweza kutekelezwa, hasa swala la maslahi ya mawakili, swala zima la kuongeza mapato ya chama chetu TLS, ambao naamini ni eneo ninaweza nikafanya vizuri kwenye kubuni miradi pamoja na kuwasiliana na wadau mbalimbali wa maendeleo ili kuleta fedha ndani ya chama chetu cha TLS. Kwa hiyo ni sababu kubwa ya msingi, kwa sababu chama chetu kina shida kubwa ya ukosefu wa rasilimali fedha. Kwa hiyo kikubwa ambacho tutakifanya na sababu kubwa iliyonisababisha nikaona ninao uwezo wa kuibua miradi, nimefanya kazi na taasisi nyingi, tumefanya vizuri kwenye kutunisha mifuko. Kwa hiyo naamini kwamba nikisaidia chama changu itakuwa ni jambo la manufaa zaidi kuliko kukaa kimya. Kwa hiyo hiyo ilinivutia kwamba ngoja niingie niweze kusaidia chama changu kiweze kujikwamua kimapato, maslahi ya mawakili yasimamiwe, tuwe na miradi bora, chama kiweze kusonga mbele. Hayo ndio sababu, ndio miongoni mwa sababu kubwa zilizonifanya niweze kugombea. Lakini kulikuwa na jambo la pili. Sasa hivi nchi yetu ina mambo makubwa ya kitaifa. Jambo la kwanza kwenye kufanya mapitio ya sheria zile ambazo zilitungwa ili ziweze kuboreshwa, kupitia mifumo ya haki iweze kuboreshwa na utaratibu wa kupata katiba mpya. Na mimi miaka yote nimekuwa nikifanya kazi ya kupitia sheria na kupeleka mapendekezo kuboresha sheria. Nimefanya kazi kubwa wakati wa katiba mwaka 2012 mpaka 2014. Nilifanya kazi kubwa sana pamoja na wananchi na taasisi zingine kwenye kusaidia nchi yetu ipate katiba mpya. Kwa hiyo nikaamini kwamba ni wakati mwafaka sasa wa mchango wangu kuweza kuwa wa maana na kuweza kuwa wa thamani kwa ajili ya jamii inayoitumikia na hasa kwa chama changu cha Tanganyika Law Society. Hizo ndio sababu kubwa za msingi zilizonifanya nigombee.
Asante. Tukienda kwenye suala la katiba mpya, ni mambo gani umeyapanga kama sehemu ya mchango wa TLS katika mchakato wa kupatikana kwa katiba mpya?
Swala zima la katiba mpya, kwanza tunashukuru sana serikali kwa kulirudisha hilo jambo. Limekuwa ni kilio cha muda mrefu. Na mimi kama mwanafunzi au mwanazuoni wa katiba, nimesoma constitutional law na nimefanya vizuri na naamini kwamba tunaweza kufanya mambo mazuri zaidi kwenye upande huo. Nimekuwa nikionya mara kwa mara kwamba tusipate katiba kama chombo cha kutatua mgogoro, lakini tupate katiba kama chombo cha kudumisha amani yetu na kuweza kutuletea maendeleo zaidi. Katiba ambayo itafafanua kuhusu mfumo wa uchumi, katiba ambayo itaweka mifumo ya uwajibikaji imara zaidi, katiba ambayo itaweza kuweka taasisi zenye kusimamia haki katika umadhubuti wake, uhuru wa mahakama, utawala wa sheria, na kuweza kusaidia raia kupata haki zao ili kwamba kuweze kuwa na maendeleo. Unapokuwa na utawala bora, unapokuwa na utawala wa sheria, unatoa uhakika hata kwa taasisi za wawekezaji kuweza kuja kuwekeza, kwa sababu wanajua kuna mazingira bora ya biashara na matokeo yake ni kwamba tunanufaika kiuchumi. Kwa mimi naiangalia sio tu katika mtazamo wa kisiasa, lakini hasa katika mtazamo wa maendeleo ya nchi kwa ujumla wake. Kwa hiyo kwenye katiba mimi naiangalia katiba kama chombo cha kuufungua uchumi wetu zaidi na kuweza kuleta tija katika maendeleo ya Watanzania. Kwa hiyo mimi ninavyoitazama katiba, naamini kwamba tukiwa na katiba bora, tutakuwa na mifumo bora, tutakuwa na uchumi bora, tutakuwa na maisha bora.
Okay. Kumekuwa na malalamiko ya baadhi ya mawakili kutokuzingatia maadili. Kwenye hili umejipanga kufanyaje ili kupunguza hilo ama kuliondoa kabisa?
Nashukuru sana kuhusu maadili ya mawakili, na nilisema kwenye hotuba yangu ya mwanzo kabisa kwamba ni kweli kuna changamoto ya maadili, Na hii ni changamoto ya kitaifa katika ngazi tofauti tofauti. Ndio maana utasikia ripoti ya CAG inazungumzia ubadhirifu kwenye taasisi za serikali. Utasikia ripoti ya PCCB ya TAKUKURU wanazungumzia rushwa katika sehemu mbalimbali kwenye taasisi za umma. Na swala la maadili ni swala la kijamii. Tumesikia mambo mengi ya mmomonyoko wa maadili hata kwenye taasisi za dini. Kwa hiyo sio kwamba Tanganyika Law Society peke yake ndio ina changamoto ya mmomonyoko au kwenye changamoto za maadili, lakini sisi kwa upande wetu tutapambana kuhakikisha kwamba maadili ya mawakili yanasimamiwa bora. Uzuri ni kwamba Tanganyika Law Society inayo kamati mahususi ya kusimamia maadili ya mawakili. Kwa hiyo hiyo kamati ndio ambayo tutaiongezea nguvu ili iweze kuhakikisha kwamba tunasimamia maadili. Na kwa upande wa maadili kuna mambo mengi ya msingi kwamba mawakili wanapokuwa wanafanya vitu ambavyo ni kinyume cha matakwa ya sheria, lazima tuangalie chanzo ni nini. Kukimbia kwanza kuangalia maadili ni kujaribu kutatua nini ile symptoms au dalili za ugonjwa. Kwa hiyo sisi tutaenda kwenye chanzo kwamba nini kinasababisha mmomonyoko wa maadili kwa upande wa mawakili. Ukiangalia kwa sehemu ya kwanza ni maslahi. Mawakili wanapokuwa hawana maslahi ya kutosha, wana njaa, wana mazingira magumu ya kufanya kazi. Mazingira kama yale yanaweza kusababisha wao kukiuka maadili yao ya kazi za uwakili. Kwa hiyo tutasaidia kuboresha maslahi ya mawakili kwa kupeleka mapendekezo ya kuboresha sheria ile inaitwa Advocates Remuneration Order ya mwaka 2015 ili kwamba maslahi ya mawakili yaweze kuwa ya manufaa. Ukishaboresha maslahi, kutakuwa mna kisingizio tena kwamba kwa nini mtu anakimbizana kuchakachua au kuchaji pesa ambayo ni chini ya utaratibu uliowekwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tutajitahidi kuweza kusimamia sheria, lakini jambo lingine tutajitahidi sana kusaidia na taasisi zingine ili kuweza kurudisha heshima ya mawakili katika kazi zao. Na hii ni pamoja na kuangalia uwezekano wa taasisi nyingi ambazo zimekuwa zikidharau huduma za mawakili. Kuna mahali unafika unakuta cheti kilichoandikwa au kilichosainiwa na wakili kinapuuzwa. Kwa tutaongea na Mheshimiwa Jaji Mkuu kuhakikisha kwamba heshima ya mawakili inakuwepo. Taasisi zile ambazo zinapuuza kazi za mawakili ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria, tutaongea na viongozi wao, lakini pia tuweze kumwomba Mheshimiwa Jaji Mkuu atoe maelekezo kuhusiana na hizi tabia za kudharau huduma ambazo kisheria zimewekwa zifanywe na mawakili. Kwa hiyo kwa ujumla tutajaribu kuangalia kwa upande wote kwamba sababu ni nini zinazosababisha mmomonyoko wa maadili, lakini pia tutibu hiyo tiba. Na jambo lingine, kuna watu ambao sio mawakili wanatuharibia sana, wanakaa mitaani, wanasimama kama mawakili lakini sio mawakili. Kwa hiyo wale watu wanaitwa vishoka. Tulitangaza kiama chao. Tutaanzisha task force au kikosi kazi katika ngazi ya kitaifa na ngazi ya kila mkoa katika kupambana na wale wanaoitwa vishoka, kwa sababu wananchi wanashindwa kutofautisha kati ya wakili na kishoka. Kwa hiyo tutahitaji kwamba hao wanaoitwa vishoka, saa nyingine mambo ya maadili hayafanywi na mawakili. Kuna vishoka wanasimama kama vile wao ni mawakili. Kwa hiyo raia hawezi kutofautisha. Kwa hiyo sisi tutapambana na kuhakikisha kwamba vishoka tunawaondoa, na kama tutamkamata kishoka, kazi moja kubwa ya kufanya ni kumfungulia mashtaka. Tutaomba kibali cha kuweza kuwaendesha. Sisi wenyewe mawakili tutaendesha mashauri hayo mahakamani dhidi ya wale vishoka kuhakikisha kwamba vishoka wanaisha.